Kibiashara zaidi.
Yes, hapa ni jijini Mbeya, wengine wakisema mkoani Mbeya, na kila mtu amekuwa na lugha yake ya kuiita Mbeya, wengine wakisema Green City, lakini sisi wafanyabiashara tunakuambia hapa ni Mbeya, Mbeya ambako ukitaka maharage yanapatikana, yaani masuala mazima ya bidhaa za nafaka, mchele, utasikia mchele kutoka Mbeya, maharage kutoka Mbeya, lakini pia rafiki zangu ambao wanataka kuzungumza kuhusiana na mahindi na vitu vinginevyo vingi. Lakini pia wachilia mbali bidhaa hizo za chakula, tunazungumza pia bidhaa nyinginezo ambazo zinapatikana hapo Mbeya. Achilia hayo, sisi wafanyabiashara huwa tuna masoko yetu pia ambayo tunapoyaona kama wafanyabiashara tunajua haya ni maeneo ya fursa. Karibu sana mfanyabiashara mwenzangu, karibu sana muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Kibiashara Zaidi na mimi ni John Lawrence Bokela. Leo bana, Kibiashara Zaidi inatokea mkoani Mbeya ambako kama unavyoona nyuma yangu ni soko. Nimefika katika soko hili ambalo linapatikana katika jiji la Mbeya, Mbeya mjini. Nimetaka kujua na yenyewe biashara zinakwendaje hasa kwenye masoko mbalimbali. Na hili soko Matola nitakwenda kuzungumza na mwenyekiti wafanyabiashara kuweza kujua hali ya biashara jijini Mbeya iko kwa namna gani. Hali ya biashara katika soko la Matola, soko Matola hapa mkoani Mbeya iko kwa namna gani. Karibu sana.
Kibiashara zaidi.
Bana, wakati niko Dar es Salaam nilipita katika soko la Mwananyamala na soko la Mapinduzi. Nilipofika pale, moja ya kitu ambacho nilizungumza nao ni kuhusiana na swala la kuku, ambako mengi yalizungumzwa. Sasa umesikia chuma hicho? Sasa huku ndo wanapotoka labda wale wa kienyeji au vinginevyo. Nataka kujua mwenyekiti, upande wa kitengo cha kuku ninyi vipi usimamizi, kabla sijaongea na mdau pale?
Naam. Sisi kama tulivyosema usimamizi ni ule ule. Tunahakikisha kwamba kila kitengo cha biashara kinakaa vizuri na vile vile kila kitengo tumeweka mwakilishi kama balozi vile. Kwa hiyo tatizo lote linalotokea kwenye hicho kitengo cha biashara likitokea, wanakuja kutuletea sisi viongozi na sisi huwa tunaliweka sawa, na ndio maana soko letu lina utulivu mkubwa.
Okay. Hongereni sana mwenyekiti.
Asante.
Ndugu yangu, kwema kwema.
Kwema kabisa.
Mimi langu jina ni John Lawrence Lupokela, na wewe ukinitambulisha jina lako afu niambie kwenye kitengo chenu usimamizi ukoje, hali ya biashara ikoje na vitu kama hivyo, labda kuku gani unapatikana hivyo, yani wewe jiachie. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Juhudi Julius Moyogwilile. Karibuni sana.
Asante sana. Natamani kujua hali ya biashara ya kuku kwa soko hili mambo yakoje?
Hali ya biashara kwa soko hili ni kawaida tu, ipo wastani, wastani. Biashara sio ile ina siku zote, ipo katikati.
Na mtu anapokuja katika soko lenu hili, kitengo cha kuku, ni kuku wa aina moja pekee ndio unapatikana hapa au mnajumuisha?
Kuku kuna aina zote, kuna boira, kuna kenblo, kuna saso, kuna layers, kuna local pure za kienyeji pure kama nake. Kuna aina zote za kuku zipo. Ndio.
Pengine bei sasa hivi zikoje? Maana najua msimu tuliokuwa nao huu, wakati nafanya nao Dar es Salaam pale, pia waliniambia kulikuwa na issue ya bei, alafu akaja kuniambia kulikuwa na issue ya upatikanaji wa kuku. Kwenu kuku upatikanaji wake ukoje? Issue ya bei imekaje pia? Karibu.
Issue ya bei ya kuku ni ya kawaida. Kuku ni bei zile za kila siku, ingawa material yamepanda bei sana. Kwa mfano pumba, upatikanaji wa pumba kutoka kwenye 3,000 imeenda mpaka 6,000. Kidogo hata biashara maana mashudu yamepanda kidogo juu kutoka kwenye 8,000 6,000 yame debe moja mpaka kwenye kwenda kwenye 10,000 na. Kwa hiyo na vile vile chakula cha dukani kile ambacho ni special kwa kuku wa nyama au wa layers, lakini kimekuwa juu sana kutoka kwenye 70 kimekuwa shilingi 90,000. Kwa hiyo hiyo ni kilo 50. Kwa hiyo mteja atakapokuwa amezifuga kuku, amezifuga kwa muda mrefu, anakuwa ni ngumu kwake kuuzia kwa bei ya chini, akilisha miezi mitatu, miezi miwili, tofauti na Dar es Salaam kuku anakaa na wiki 3-4 zimeshakuwa kubwa sana, huku joto liko chini. Kwa hiyo huku joto lipo chini.
Kibiashara zaidi.
Nilikuwa naiomba serikali kwa mfano hapa tuna mbunge wetu wa wananchi atufanyie kitu Atufanyie kitu kimoja kwa wafugaji wa mama ili kuondoa hii adha kidogo, iwe inampa faida kidogo kwa mama wale wajasiriamali wafugaji, waende watuletee mwekezaji hata mmoja atuwekee kiwanda kimoja cha chakula cha kuku ambayo hii finishers sijui na kuna finishers grower boiler, hicho chakula kidogo kitapeleka nani kidogo, ingekuwa na nafuu kidogo, serikali ikatoa ile tax kidogo iwe chini kidogo, ikitoa ile tax kidogo ifeve mwananchi, ili mwananchi azidi kufuga sana. Kuku wanahitajika bado.
Kibiashara zaidi.
Yes bana, nimefika katika upande wa nafaka kama unavyoona, mambo ndo kama hivi. Usije ukasema nimedokoa bana, mtangazaji kachukua, nimerudisha. Karibu sana kule ambaye bado anaendelea kutufuatilia kupitia EATV na anatusikiliza kupitia EastAfricaRadio. Pengine sasa hivi tusikie upande huu biashara ikoje, nafaka, lakini pia uhalisia tunakwenda kwenye tupo kwenye msimu wa sikukuu, bidhaa hizi upatikanaji wake, bei yake na vitu kama hivyo.
Kibiashara zaidi.
Mimi naitwa Aresco James Ngairo.
Naam, wewe ni mfanyabiashara wa nini?
Mimi ni mfanyabiashara wa nafaka kama mchele, kuna mafuta, kuna viungo vya pilau, dagaa, asilimia vitu kama hivyo.
Ndio. Huu ndio msimu wenu wafanyabiashara upande huo. Hali ya biashara ikoje kwanza kwa sasa hivi?
Sawa kabisa. Biashara kwa saizi ipo vizuri. Ipo vizuri. Kasoro moja tu ni upandaji wa bei nafaka tunavyozinunua kama mchele, saizi upo bei juu sana. Kwa hiyo tunavyochukua sisi kwa bei ya ghali, manake tayari na waraji wa bei waraji wa chini itakuwa wachukue kwa bei ya juu.
Lakini huu msimu wenu wa sikukuu, kwa nini kila unapofika huu msimu ndo mnatupandishia?
Sawa kabisa.
Yaani nafaka, mchele, nini, mafuta.
Wenzetu wahenga walisema kufa kufaana. Kufa kufaana. Kwa hiyo mwenye bidhaa aliyoihifadhi, kwa hiyo saizi ndio maana anatuuzia kwa bei ya ghali. Kwa hiyo mambo yote haya mwenye kuumia wa mwisho kabisa ni mraji wa mwisho.
Ni mlaji. Nakubaliana.
Sio sisi. Sisi tunachukua saizi debe, sababu debe super ni 60,000.
Okay.
Je, mimi niuze nipate shilingi ngapi? Itakuwa niuze 63,000, 65. Sawa kabisa.
Kwa hata faida ya wafanyabiashara pale ni ndogo sana.
Ni ndogo sana. Yaani ukiona biashara imeanza kupanda, mfanyabiashara huwa anapata faida yake ni ndogo sana.
Okay. Lakini la kuhitimisha sasa, kumwambia mtazamaji wetu ambaye anakushuhudia sasa hivi kuhusiana na upande huu wa bei za bidhaa, lakini pia upande wenu wa bidhaa za nafaka.
Kwa upande wetu wa bidhaa za nafaka nafikiri zipo vizuri. Kama kwa hii soko Matola, kila kitu ukija kinapatikana, iwe nyanya, tango, kila kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo najua waraji wakaribie soko Matola, kila kitu anachotaka anapata, mpaka mchele grade 1 ipo soko Matola.
Wakaribia. Anaupata.
Kibiashara zaidi.
Bana, kabla sijahitimisha na viongozi wa mwisho kabisa na mama ntilie, naomba nizungumze na upande wa ushonaji wenyewe, mambo yakoje? Mzee wangu, habari za wakati huu?
Habari nzuri bana.
Mimi naitwa John Lopokela, na wewe mzee wangu?
Mimi naitwa George Mgara. No, Edward Mgara ali maarufu George.
Edward. Safi sana.
Mzee wa soko.
Mzee wa soko, na nilivyokuja viongozi wakasema bwana, tuko na mzee wa soko, mzee wa soko hapa.
Sawa sawa.
Mbona kuite mzee wa soko bwana, mzee wangu?
Mimi ni vijana wangu.
Acha bana.
Ni vijana wangu.
Wakwalea enzi hizo. Mpaka sasa hivi utu uzima.
Wakaribisha sokoni hapa. Kwa hiyo lazima niwe mzee.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
Ukipita kwenye masoko mengi hukuti washonaji kama ambavyo umepewa nafasi kwenye soko hili, ili ukiwa kama mkongwe wa soko unaweza kulisemea nini hasa?
Masoko mengi huwa wanapenda kuuza nafaka nini, washonaji wanakuwa ni watu kama wanyongeza, lakini soko hili kutokana na umaarufu wake toka enzi hizo lina system hiyo ya kuweka wafanyabiashara wa nafaka nini nini, washonaji, lakini wote ni nani wanasoko. Kwa hiyo ndio hiyo
Okay. Ukilinganisha wewe mkongwe, bila shaka kwenye kazi hii uko muda mrefu. Miaka mingapi sasa?
miaka 50 nashona.
Uko miaka 50, hongera.
Kwa hapa Mbeya ni miaka 40 na ngapi na 4.
Ulianzia sehemu nyingine kwanza.
Nilianzia Mwanza huko.
Sasa hivi kasi ya ushonaji ilivyokuwa zamani na sasa hivi, ikizingatiwa sasa hivi ziko nguo nyingi sana zinazokuja kutokea nje zile, au wanasema kuna zile nguo za kisasa, unaweza ukasema nini ama ukalinganisha hali ikoje hasa?
Iko 50 kwa 50 kwa sababu Si wote wanaotaka nguo ready made. Hapana, wengine wanashona. Na si wote wanaweza kamudu ready made. Unajua ready made ni bei ya gari. Kwa hiyo lazima waje kwetu sisi tutengeneze. Alafu kuna nguo zingine haziwezi kaja kama ready made. Lazima tuzitengeneze hapo. Kwa hiyo ndio hiyo.
Sasa hili ninyi mnachukua fursa, yani mnachukua kama sehemu ya fursa namna gani ili tumalizie malizie kwamba mnajua kuna hizi ready made tayari. Afu na nyinyi hii mnachukua kama changamoto kwa namna gani sasa ili kwenda sawa na soko?
Hapo hakuna changamoto kwa sababu ni 50-50. Lazima watu mjichanganye. Ready made ikija na sisi tunaiga. Sasa nikiiga pale kesho na kesho kutwa na mimi natengeneza kama ile. Kwa hiyo si hawatakwenda kununua nini, nunua ready made, maanake sambamba. Maanake na mimi nitaitengeneza vizuri na utakuta inaweza ikawa cheap kidogo kuliko ile.
Wanasema Mbeya wanashona sana mishono fulani fulani hivi. Kweli?
Sahihi.
Yani mimi nikiwa Dar kule utasikia bwana Mbeya wanapenda sana kushona mishono fulani fulani.
Ni halali kabisa kwamba Mbeya kwa kweli tunajitahidi kiasi chake kushona, tunatengeneza hapa.
Ubunifu ndio unapoanzia huko. Tumalize hili la kizushi hili. Bwana fundi mkweli kinyozi peke yake.
Kwanza kinyozi sio fundi. Yule ni msusi.
Unasema?
Yule ni msusi, sio fundi yule.
Kwa hiyo fundi nani?
Fundi seremala, kushona na wengine, yani mtu ambaye anafanya ubunifu kuweka kitu kiwe. Sasa kinyozi anachukua nini picha huko anaanza kuparua na wembe ba.
Si ndio fundi huo mzee wangu?
Ni ususi, ule ni ususi, sio hatumii kipimo.
Sasa mzee wangu umelikataa.
Mimi lazima nivae hii. Huu ndo ufundi. Seremala namkuta anayo ile. Sawa bana, ule ndo ufundi. Lakini kinyozi ni msusi.
Sio fundi.
Sio fundi.
Umemkataa.
Nimemkataa kabisa, tena kwenye kundi langu siwezi kumweka mimi.
Sawa, huu msemo nimekuchokoza kusudi mzee wangu, na busara wewe na hekima. Na ninyi upande wenu mnaambia huku ninyi bwana ndio mnaongoza kwa uongo.
Uongo nikupe siri moja.
Nipe.
Fundi na mteja, kopo na mfuniko.
Ala.
Haswa.
Kumbe
Unaona mimi nguo hizi hawajachukua bado.
zipo tu zimekaa.
Tuliahidiana waje wachukue, hawajaje. Sasa nani mkawa mwongo?
Kwa nini? Inategemea sikuwepo kwenye makubaliano yenu.
Ndio hilo ninalokuambia. Fundi na mteja, kopo na mfuniko.
Kwa sababu
Tunalingana. Yeye mwongo na mimi mwongo.
Kibiashara zaidi.
yes bana, mwenyekiti alinionyesha pale akaniambia huku wako mamalishe. Mimi nawaheshimu sana hawa. Ni mama zangu ambao pia mamangu alitokea huko. Wacha tuzungumze nao tusikie mambo yako vipi. Sasa mamangu utakuwa unaangalia kule. Usinaangalie, yani hapo hapo ulipo unageukia tu hivi. Unasimama eh. Haya, unakaa mamangu. Haya, mama shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, habari za wakati huu?
Mungu ni mwema, ni njema.
Asante. Mimi naitwa John Lupokela na wewe mamangu?
Mimi naitwa Jane Jacob.
Jacob. Kwa JJ tumekutana.
JJ.
Acha bwana mama.
Sisi ni wakina JJ bwana. Majina mazuri hayo yaliyo mpaka na utukufu wa Mungu.
Amina sana. Mama, ninyi mimi nimetembea masoko mengi sana. Dar es Salaam, Tanzania pia nimeenda kwa mpaka Arusha huko. Ninyi mmekuwa sehemu ya soko, mmewekewa kabisa na sehemu za kuketi na vitu kama hivyo. Hili ukiwa kama mamalishe unalitazama kwa namna gani wewe?
Yaani kwa mimi kama mama lishe nalitazama linapendeza na ni jema, kwa sababu sisi tangia mwanzo tulikuwa kule tuliwekewa kama jinsi ilivyo, lakini wakuu wetu walivyosema tuhame, tukakubaliana nao pia, akatuwekea jinsi tulivyokuwa. Hivyo tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo
Viongozi mmewaambia asante
viongozi kila siku tunawaambia asante kwa sababu walipigana mpaka mwisho.
au kwa sababu ya kamera hii?
Hamna no. Aseme hata huyo kiongozi, je, hatujakwambia asante wewe tu?
Alafu tukizima kamera mnasema bwana viongozi hao.
Hapana, tunasifu
Sawa. Hali ya biashara ikoje lakini kwa hapa?
kwa biashara. Rafiki yangu, niseme ukweli ni ngumu, sio kidogo sana tu, kwa sababu unajua kwa nini?
Ngumu.
Kule tulikuwa kidogo na wanafunzi walikuwa wanakuja kutoka rufaa kule, lakini tulizosogezwa huku wakatuambia hata wastendi hawafiki kwa kweli. Yaani ni Mungu tu, tunaenda kwa miujiza ya Mungu.
Ila ni biashara ni mbaya, lakini kwa kuwa tumeshazoea, sisi ni wakongwe. Kama mimi nimeanza mwaka 90.
Mwaka 90.
Mwaka 90 nimeanza kazi hii.
Mama lishe.
Mama lishe. Kwa hiyo hivyo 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 tunasonga mbele. Ila kula angalau, lakini huku tunapata hela ya kula, kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Kwa kumbe pamoja na wingi wa watu kwenye soko, lakini kulikuwa na watu mnawategemea kutoka pale pembeni.
Toka pale pembeni kwenye chuo alikuwa anakuja yeye kwenye vio, walikuwa anakuja kutungisha.
Sasa tunafanya nini ili hilo likae sawa?
Sasa cha kufanya ni kwamba Mungu atupe wepesi tuweze kumaliza jengo letu lile, alafu turudi kule. Wepesi tutaendelea vile vile.
Kumbe solution tayari ipo.
Lipo, sio kwamba alipo, lipo.
Si ujenzi unaendelea?
Unaendelea. Kwa hiyo tunamuomba rais wetu atufanyie wepesi, tumalize haraka turudi kule.
Haya, sasa nirudi kwenye issue zako wewe. Umesema tangu miaka 90. Mimi wewe ujue mimi hapo nishazaliwa hapo.
Wewe umezaliwa mwaka 90, ulikuwa bado.
Mimi nishazaliwa. Utofauti wa miaka ile na sasa hivi kwenye mapishi unaona tofauti nini? Yaani hapo umenielewa kidogo. Kwenye mapishi tofauti wa enzi zile na sasa hivi.
Kwenye mapishi kwa safari hii rafiki yangu. Safari ile tulikuwa tujui mapishi. Lakini sasa hivi tumejifunza mapishi. Kwa sababu tunajifunza hata kwenye vyombo vya habari hivyo, si nini hiyo, mapika pika hivi na hivi. Kwa hiyo mapishi ya kipindi kile na ya saizi ni vitu viwili tofauti.
Wacha bana.
Yaani kabisa ni vitu viwili tofauti. Kipindi kile tulikuwa tunajipikia tu mradi kupika, lakini saizi tunakaa tunatulia tunapika na virongosho kidogo kidogo.
Kwa hiyo kwa mfano kipindi kile sitaki kuleta tena bei za sasa hivi. Sasa hivi bei mnauzaje? Mimi najua pale Dar es Salaam ni kila sahani imejaa hivi. Kwanza naweza nikatoa 3000 sahani haijajaa. Huku vipi?
Huku ukitoa shilingi 3000 utakula nyama, utakula maharage, utakula mboga za majani na saa inajaa. Ila ukitoa 2000 tunakupa wali na maharage na mboga za majani.
2000
2000 tunakupa maharage na mboga za majani.
maharage?
Ukiomba kamchuzi tunakupa kamchuzi na kapande kamoja ka nyama.
Kibiashara zaidi.
Yes, bana, nilianza na makamu mwenyekiti wa soko, nikazungumza na wafanyabiashara. Sasa hivi nazungumza na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa soko. Unakumbuka wakati napita kwenye masoko mbalimbali nilikuwa napiga nao story hawa wenye viti, nikiwauliza wanasimamiaje usalama, bidhaa za wafanyabiashara na mambo mengineyo mengi. Sasa yeye ataniambia, na hapa tulipo utaona ndio geti. Sasa atatuambia wanasimamiaje na vitu vingine vingi. Karibu sana. Habari za wakati huu mwenyekiti?
Salama tu ndugu yangu.
Mimi naitwa John Lupokela, na wewe?
Mimi naitwa Peter Mwalingo.
Peter Mwalingo, wewe ndio mwenyekiti, inabidi ukiseme mwenyewe cheo chako ili tuthibitishe.
Mimi mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya soko hili ambayo naweza nikaita soko jipya baada ya lile soko la zamani kubomolewa na tumeahidiwa tunajengewa soko jipya ambao tayari ujenzi umeanza unajengwa vizuri.
Sawa mwenyekiti, hebu nipe maneno yako kuhusiana na soko hili kwenye upande wako wewe, usimamiaji wa ulinzi na usalama. Karibu.
Katika soko hili naweza nikasema liko vizuri sana. Liko vizuri kwa upande wa ulinzi, na mimi nimeshaisimamia kweli hiyo kazi imekuwa inaenda ni vizuri, pamoja na walinzi ambao tunao, kwa kweli tumeshajipanga, tunaenda vizuri kulinda mali za watu.
Okay. Unaposema mnaenda vizuri pamoja na walinzi mlojipanga, unamaanisha nini? Pengine mnalinda tu mchana au pengine huwa mnalinda tu usiku au huwa mko na mkakati gani kwenye ulinzi na usalama?
Mkakati mchana ulinzi upo, usiku upo, siku zote, wakati wote ulinzi upo. Na ndio maana unaona ulivyohojiana na wafanya biashara hakuna aliyetoa malalamiko ya ulinzi, sawa, au kuibiwa ibiwa. Iko vizuri sana. Labda kama unavyoona hata hapa niliposimama, kwa sababu hili soko tumetoka kwa hamia, tumehamia mwezi wa 6 mwaka jana, lakini kama unavyoona changamoto ni kama hivyo unavyoona mageti ambao kungekuwa na mageti vizuri, lakini hata hivyo tunajitahidi vizuri sana kulingana na hali ilivyo unavyoiona.
Kwa kidogo changamoto ni mageti hapo.
Tunategemea mageti. Ndio maana inabidi tuwe makini kiulinzi.
Kibiashara zaidi.
Mimi nilikuwa nimeipenda sana hii. Ndugu yangu unauza shilingi ngapi? 16,000. Basi nitaokota wana. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi kabisa, habari mzima?
Kwema.
Ah, fresh kabisa mzee.
Mimi naitwa John Lupokela, na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Yohana Mwakaje, ni mfanyabiashara wa soko Matola. Ndio.
Natamani kujua bana, soko Matola nimeona limejumuishwa vitu vingi sana. Kwanza kupewa nafasi kama uza mitumba ndani ya soko ambalo lina bidhaa na vitu kama hivyo, ninyi mnaitazama kwa namna gani?
Sisi tunalitazama kwa mlengo mzuri, hasa kwa upande wa serikali yetu kwa kuweza kutuona. Pia sisi hapa ni wahanga ambao tumetoka katika soko kuu la kule juu, tumeletwa huku chini, lakini sisi hapa changamoto zetu ni ndogo tu ambazo tunategemea kutoka hapa tulipo kuelekea katika soko letu kuu lile kule juu.
Sawa. Hali ya biashara ya mtumba kwa jiji la Mbeya inaendaje? Wewe ni mfanyabiashara huko hapa nje.
Hali ya biashara ya mtumba ni nzuri, lakini changamoto kubwa tunayoipata ni hasa mizigo haifiki kwa wakati. Ndio.
Na kwa nini haifiki kwa wakati?
Mizigo haifiki kwa wakati kutokana na changamoto za hapa na pale ambazo inakuwa nadhani ni upande tu wa usafirishaji mpaka kufika hapa, haitufiki kwa wakati.
Okay, na ninyi mzigo, naona pamba hizi zimenyoka kabisa. Mnatoa wapi mizigo?
Hii mizigo tunajumulia, kuna sehemu huku wanakuita Mwanjerwa, tunachukulia pamoja na Soweto, huwa tunafungua wenyewe mabelo.
Kibiashara zaidi.
Kuna kitu nimekisahau.
Yes.
Nguo mnaziuzaje huku Mbeya? Dar es Salaam najua. Ukisema hapa nitafahamu.
Kutokana na jinsi tunavyoweza kuziuza nguo zetu, kwa upande wa suruali kama nilivyokuambia ni shilingi 16,000, suruali ya mtumba imesimama grade namba 1. Upande wa mashati, shati ni 12 mpaka shilingi 10,000 tunakupa, na maprova ni shilingi 15,000. Ndio.
Kwa bei mule mule tu kama Dar es Salaam.
Ni mure mure, tunaishi pamoja, hazijatofautiana sana.
Kibiashara zaidi.
Kiongozi, habari za wakati huu?
I say fresh.
Mimi naitwa John Lupokela.
Ya, I say mimi naitwa Nasri Fashion, niko Mbeya hapa Soko Matola. I say karibu sana.
Asante sana bwana. Kwanza hongereni kwa biashara.
Ya, I say asante, tunashukuru bwana.
Hali ya biashara kwa hapa Mbeya, hasa hii unaoifanya wewe, iko kwa namna gani? Nzuri, koje? Unaweza kunielezea mzigo unachukua wapi mpaka lini hivyo? Karibu.
Okay. I say kwa hapa Mbeya changamoto ambayo tunaipata ni upatikanaji pia wa mizigo eh. Ya, unajua mzigo ufiki kwa wakati. Unaona kutoka Dar es Salaam mpaka ufike hapa kidogo ina consume time sana. Kwa hiyo inatuia ugumu sana hasa kipindi hiki ambacho tunakwenda Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo kuna of course tunapitia changamoto kwa uchelewaji wa nini? Wa mizigo, usafiri unakuwa mgumu sana. Lakini hata hivyo tunashukuru population ya Soko Matola imeongezeka. Kwa hata hivyo tunajitahidi sana kufanya biashara kuwafikia wateja wetu na of course wanafika.
Okay. Nakumbuka ninyi mmetoka kutoka kule mmeletwa hapa. Biashara tofauti yake ilivyokuwa kule na huku ni nini hasa?
Ya, nafikiri biashara inaendana na miundombinu jinsi ilivyo. Unaona eh? Kule miundombinu kidogo ilikuwa ni loko, haikuwa kama hapa. Kidogo tumejitahidi hapa kwa sababu hapa ni temporary. Unaona eh? Na nafikiri mmeona pale kuna soko linajengwa pale. Hivyo nafikiri baadaye tutarudi pale. Miundombinu ya hapa kidogo at least inasaidia kuliko na old ambayo ilikuwa pale. Soko la pale ilikuwa soko kongwe. Ukifika Mbeya ukiuliza soko Matola unaambiwa ni soko kongwe. Kwa hiyo ni soko ambayo miundombinu ilikuwa ni poa. Kwa hiyo hata gari ilikuwa inashinda kuingia, lakini leo nafikiri umeingia humo ndani.
Gari.
Ya, miundombinu imekaa vizuri. Tunashukuru of course viongozi wetu wamejitahidi kwa nafasi zao, wameweza kuimprove na sisi tumefurahi kwa kweli.
Sasa turudi kwenye biashara yako. Unauzaje biashara yako na wateja wako vipi?
I say biashara yangu ya, of course kwa kila kiatu hapa ni bei rahisi sana.
Shingapi yani brand?
Kuna kiatu mpaka kuanzia shilingi 15,000. Bei ni zile zile mteremko za Dar. Kwa hiyo hapa kiatu unaweza kupata kwa shilingi 15,000 mpaka 8,000 hivi inapatikana. Kwa hiyo wateja of course wanatufikia.
Bwana, nilikuwa napiga story na rafiki yangu mmoja akaniambia bwana, kwenye ununuzi wa viatu wateja wengi ni wanaume.
Yeah, of course.
Ni kweli?
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa nini?
Yeah, nafikiri ni vile wanavyojali sana wapenzi wao au wake zao. Of course ni hivyo ya.
Kwa akija mwanaume na mwanamke wewe kwenye biashara yako, huwa biashara inakuwa ngumu sana upande gani?
Actually akija mwanamke inakuwa ngumu sana. Yeah, kwa sababu nipunguzie nyingi. Yeah, lakini akija mwanaume of course ukimtajia hata shilingi 20,000 ananunua.
Kibiashara zaidi.
Kwa wakati wote ulikuwa nami, naitwa John Lawrence Rubokela. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu kwa wakati wote huo. Hii ni Kibiashara Zaidi.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Ya Mix Pesa, nafasi ya wewe sasa kuichora ramani upya mwezi Disemba.